Wewe umefanya nini kwenye nyumba ya Bwana? Alafu leo tuje tulia hapa, mchungaji alie, wewe ufunguliwe, au jambo lako liende, au hiyo kampuni yako unataka kuanzisha izaliwe, au chochote, au kazi yako usifukuzwe, au nani ameingilia kati. Yaani nini ambacho wewe tutakishikilia hapa? Nini ambacho tumwambia Yesu huyu anastahili, Joshua anastahili? Yesu hatutakubali wala hatutakuelewa. Na watu wakiomba maombi ya namna hiyo kwamba Yesu, unaona hichi kitu ni ule mama, ni ule baba, ni ule kijana, inakuwaje Yesu tumpoteze? Na nilikuwa tunatazamia afanye makubwa kuliko haya. Hivi Yesu ataacha kutoka kwenye kiti chake cha enzi aseme huyu mtu afunguliwe? Leo hawezi. Kwa sababu tu tumekuwa na mdomo mdomo, ukiambiwa ufanye hiki, ukiambiwa ufanye simamia ile, simamia hiyo idara, idara mpaka imekufa. Kwa sababu yako wewe. Wewe nini umefanya? Ili Yesu atakapokuja hapa watu waseme Mungu, watu wakilia hapa kanisani, huko serikali yako KCMC, au na ndugu yako yuko KCMC, au baba yako yuko KCMC. Maana huyu alikuwa mtumishi, ni yaani mtumwa pale nyumbani. Huyu baba ndiye anaenda kumtetea kwa Yesu. Hakutaka mtumwa afe kwa sababu alikuwa anampenda, alikuwa anajishughulisha pale kwake. Kwa hiyo akaona kwa nini afe wakati Yesu yuko hapa mjini? Yeye hakusema kwa sababu nendeni, kwa sababu mimi nimejenga hekalu. Hakusema haya maneno. Hakusema. Aliwatuma tu, Bwana kama inampendeza. Na ukitaka kujua hakusema maneno, Yesu alipokaribia nyumbani kwake akamwambia, akatuma watu akamwambia, mwambie Yesu asiingie nyumbani. Hastahili, huku kwangu kuna uchafu na Yesu ni msafi. Yeye aseme neno huko huko. Kwa sababu hata mimi nikiwa kule jeshini natoaga amri na mambo yanaenda. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii.
Yes.
Lakini wale wazee walimwambia anastahili. Kwa nini? Kuna kitu amefanya. Wewe umefanya nini kwenye nyumba ya Bwana? Wapendwa, nimejifunza hizi vitu. Mimi sihitaji kukimbilia kwa mchungaji. Eti leo sijui naangalia kwanza kwangu. Mungu, nimefanya nini kwako? Hezekia ni mtu mwingine ambaye alipelekewa habari. Hivyo wewe uletewa habari za kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, kesho Mwisraeli anakuhitaji. Wewe fikiri tu. Yule baba wa watu ameambiwa kabisa na amekuja nabii, na huyo nabii akose yake. Ndio ameshaniletea habari, Joshua huko heaven unahitajika. Malizana na mambo huko, weka andika kama ile nyumba nani achukue, ile gari nani asimamie, andika. Muda mfupi huko heaven wanakuhitaji. Hezekia akageuka, kaenda ukutani, akamwambia Bwana kumbuka kuna kazi sijamaliza. Na hiyo si unajua nimefanya juzi. Ile anamkumbusha Mungu. Nabii hajafika pale chini kwenye kona. Akaambiwa rudi. Kwa nini itakachomrudisha nabii? Itakayomleta Yesu? Nini kitakachomleta? Leo hakuna ishara wala miujiza. Watoto wetu wamemaliza chuo kikuu, wamekaa nyumbani. Leo ni mwaka wa pili, wanakula tu ugali wa mama shikamoo. Ana degree, yuko hapo nyumbani. Na mwingine ndio anamaliza form 4. Wamerundikana hapo nyumbani. Sio kibarua, sio kazi. Tutapinduaje ulimwengu kama sisi wenyewe hatuna kujishughulisha, hatuna utumishi kwa Mungu? Ili tumlilie Mungu, kumwambia Mungu, hapana Mungu, nimetumia fedha kumsomesha huyu kijana. Anakaa nyumbani kula tena ugali wangu wa nini? Na ameshakuwa mtu mzima. Lazima tumueleze Mungu kwa point, sio kulia. Wewe ndio lia hapa tu. Na huku una kitu cha kulia kumueleza Mungu. Ndugu, utapoteza muda. Watumika, alafu njoo lia, uone matokeo. Ndio maana leo nakuonyesha matokeo ya utumishi na faida zake.
Amen.
Twende kwa mtu mwingine hapa. Mtu wa mwisho kwa leo, pengine unaweza tukafanya mtu. Mtu wangapi huyo?
Wanne sasa.
Tutasoma kwenye maandiko haya Matendo 9:36 hadi 39. Matendo 9:36 hadi 39. Sikilizeni. Huyu ni mtu wa mwisho kwa leo. Yaani huyu ni Dorcas. Mnamsoma kwenye Biblia vizuri. Huu mstari wa 36, kwa sababu mmeshajua nafundisha kuhusu nini.
Utumishi au kutumika na faida ya utumishi au matokeo ya utumishi. Sasa kuonyesha matokeo kwamba usifikiri nimekuonyesha hivi. Kule kazini kwa wale walioajiriwa au unafanya biashara, kuna kitu unatazamia kukipata, ndio maana unaamka alfajiri na unachelewa kurudi. Kuna kitu unakichumilia. Sasa kwenye ufalme ni zaidi, yaani kuna vitu ambavyo yaani utavipata maradufu, ila kwa sababu ulikuwa unaona kwamba huku ni kama unamsaidia Mungu, wewe endelea tu, hamna msaada hapo, hujawahi kumsaidia Mungu. Unamsaidia Mungu vipi? Au ukileta sadaka ni kama unamsaidia Mungu? Hakunaga hiyo. Anasema vitu vyote vilivyojaza ulimwengu ni mali yake. Akasema sehemu nyingine, kwani akitaka wale nyumbu anawachinja wote tu na anaweza kuwala. Yeye ana uwezo wa kufanya chochote, kuitisha chochote, hata kuniitisha mimi niende mbinguni. Sasa wewe unakuja kumsaidia Mungu wetu, unakuja na hiyo 500, 1000, sijui elfu ngapi, unasema nimeenda kanisani nimetoa na kamsaada. Hakuna wewe hiyo maneno futa kabisa, mimi nikueleze. Huwezi kumsaidia. Hakuna mtu atakayemsaidia Mungu. Hakuna. Mungu ametoa ushirika kati ya mimi na yeye, nionyeshe au kurejesha hata kama shukurani kwake. Hicho ndio alichokifanya. Hana shida na fedha, hana shida na chochote, ana shida kuona moyo mkunjufu, moyo wenye utumishi, moyo mwenye hofu, moyo mwenye kujali. Yesu ndiye anatafuta watu aina hiyo, wenye unyenyekevu. Tuko pamoja wapendwa? Sasa huo mstari wa 36 anasema hivi: huko Yafa palikuwa na mwanafunzi jina lake Tabitha, ambalo kwa Kiyunani ni Dorcas. Huyu alikuwa mkarimu. Sema mkarimu sana, nasema Biblia neno. Sema mkarimu. Alafu jambo la pili, akitenda mema. Sema akitenda mema na kuwasaidia maskini. Sema alikuwa mkarimu sana, akitenda mema, akiwasaidia maskini. Dorcas amekufa. Ndio maana nataka nikwambie hivi jioni ya leo, hata kama kuna jambo lako lililokufa, kama unafanya haya mambo ya ukarimu, sio msaada, ya kutenda mema. Tuko pamoja wapendwa? Nataka nikwambie kuna vitu wiki hii vitakwenda kufufuliwa kama umeelewa katika jina la Yesu. Kuna vitu vitakwenda kuwa vipya, vitabadilishwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Dorcas kufufuliwa, kuna kitu cha utumishi alichokifanya kimekumbukwa, watu wakalia. Wewe waliokuzunguka hapa wajane hao pale nyumbani unafanyaje? Unawatendea mema au unawabeza? Hao ambao wamepungukiwa ni maskini hawana, pamoja na wewe kwamba hauna, lakini unashayaje hicho ulicho nacho? Maanake zaidi wewe una neno la Mungu ndani, kwa hiyo una chakula cha Kristo, na kwa mamlaka ulionayo unaweza ukatamka vitu vikatokea na wote mkashiba pamoja na huyo. Umefanyaje kwa hao wanaokuzunguka? Kuna mema gani tutayakumbuka ili basi tukija kwenye madhabahu ya Bwana tukisema tunaliitia jina la Bwana kwa sababu ya ule mume wako aokoke, aokoke. Nini umekifanya mama? Alafu tunataka vitu vya kimungu. Tunataka tu kuona sisi ndio, yani Mungu ashughulike na Joshua tu. Yaani basi tena simwangalie mtu mwingine, mimi tu anibariki, wanione, au mimi tu achilie nguvu, achilie uweza, achilie, yani sijui hata tunaombaje, mimi sielewi. Pale kanisani hatua kwa hatua. Hatua hii nimekuwa tu nakupa tu hatua ya karibuni baada ya Mungu kunibariki. Nikamwona mchungaji hana gari. Baba askofu. Mimi na mke wangu tukaenda sebuleni na watoto. Tukamlilia Mungu. Alikuwa na rafu fulani. Yaani na nikamwambia Mungu sitaki gari za kidhaifu. Mungu nitauza kila ulichonipa, maana yake ni vyako. Sio vyangu. Lakini baba nataka kuotesha mbegu kwake. Nilete kwenye madhabahu. Tukamwomba Mungu. Tukamwomba Mungu. Hakuna mtu anajua. Sio mchungaji, sio kanisa. Tukatoka tukaenda Dar es Salaam. Kampuni ya Toyota. Tukaingia tukamwambia tunataka ile magari ya mawaziri wanaotembelea yake. Ndio askofu wetu anatembelea.
Tunaomba bei, naomba invoice. Tena yenye rangi hii na hii tukompare. Tukapewa. Yaani kucheki ile invoice mamilioni ya hela. Tukarudi tukamwambia Mungu, hii hela ni yako. Hujawahi kupungukiwa. Alafu Mungu, hizi benki zilizoko huku zote wewe ndio unazisimamia. Maana hao watu walioko ni watu wako. Mungu, tenda muujiza tupate hii hela tununue gari, tumsurprise mchungaji wetu. Ile gari alionayo askofu ni mimi na mke wangu na watoto ndio tumemnunulia. Kwa utukufu wa nani? Wakati huo tumemnunulia gari ilikuwa milioni 350 wakati huo. Tukalipa. Mchungaji anapigiwa simu, gari imeagizwa kutoka Japan, 0 kilomita. Maana hiyo rangi pale ilikuwa hamna, wakasema itabidi tusubiri miezi 4. Kwa hiyo tukasubiri miezi 4, akapigiwa simu aende Dar es Salaam akapokee gari. Sisi tuko Arusha. Kufika Dar es Salaam anakutana na gari, akaacha gari pale, akarudi hotelini wako na mke wake. Wanaenda kulia, ni nini hii? Kwanza kwa yule dada, hapana, hii gari huyo salesman, hii gari sio ya kwetu. Alafu nataka kujua nani huyo alinunua. Lakini tukapanda mbegu. Nataka nikwambie wapendwa, hiyo mbegu yani mpaka kesho inaota.
Amen.
Mimi sikutegemea na mimi nitakuja kuendesha gari kama hii. Yani nimekuja kuendesha gari mwaka jana yani. Baada ya hiyo miaka kwenda na maisha yameendelea na nini na watu wakaongea walichoongea na yani, lakini kumbe Bwana, shamba la Bwana lilikuwa linaendelea kuota matunda. Yani tumekuja kuanza kuvuna matunda. Ndio maana nakuhakikishia Mungu si dhalimu. Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Mungu si dhalimu. Itakuja tu hiyo utumishi wako itaota.
Amen.
Matunda yake utayaona. Mimi ni shahidi wa Kristo Yesu katika hayo.
Amen.
Pale kanisani mimi masaa yangu 6 naachaga kanisani, masaa 6. Alafu masaa 6 ndio niko kazini. Kwa siku. Kaulize tu. Niko kazini masaa 6, niko kazini pale. Mimi ukinikosa yani ofisini kwangu niko kanisani. Ukinikosa kanisani niko benki. Mimi lazima nikasalimie watu benki. Maeneo mangapi?
Matatu.
Ndio uelewe sasa. Yani iko hivi, nimesema hivi, nimemweleza na Mungu. Mimi nikizungumza jamani, sio kama nataka sifa. Mimi kwanza nina sifa. Mimi ni baba na watoto. Ujue kabisa hiyo ni sifa ya kwanza. Na mke. Kwa hiyo ni mume na sifa. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni zangu na sifa. Kwa hiyo kanisani mimi sitafuti sifa. Nimemwambia Mungu wala huku mimi sihitaji hizo sifa. Wewe ndio umefanya, isipokuwa nataka hawa washirika wenzangu ambao tunaenda mbinguni pamoja waelewe jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi. Kwa hiyo utukufu huo chochote, hata ukisema chochote au ukipiga makofi, nishamwambia Mungu pokea wewe.